Chama cha Mapinduzi kilishampitisha Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wetu wa nafasi ya urais kwa uchaguzi unaokuja mwezi Oktoba. Mheshimiwa Dr. Nchimbi ambaye ndiye katibu mkuu wa chama chetu, yeye ndio atakuwa mgombea mwenza wa rais wetu. Tuna hao watu wawili, mwenyekiti wa chama chetu ambaye ni rais wa sasa na katibu mkuu wa chama chetu, ndio watakaoshika bendera ya Chama cha Mapinduzi ili tuwachague waongoze taifa hili kwa miaka 5 ijayo. CCM hoye! Hatukuwa na wasiwasi wa kuwateua hao, lakini tuseme juu ya Samia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, huyu mama tunaweza tukaelewa tulipokuwa huko nyuma, hapa si mjini eh? Uende Arusha, uende Dar es Salaam, uende wapi, kulikuwa na hali fulani ambapo hata wafanyibiashara walikuwa wamefunga biashara zao. Uongo kweli? Ndiyo. Mabaa yalipunguza watumishi kwa sababu biashara imekuwa ndogo, maduka mengi yalifunga na kadha wa kadha. Mama Samia alipoingia, kitu cha kwanza alitangaza akasema, mimi sitaki kuhusishwa na dhuluma. Kama mnakumbuka, watu waliokuwa wamenyang'anywa mali zao, Mama Samia Suluhu Hassan akazirudisha. Akaunti za watu zilizokuwa zimefungwa wakati ni hela zao za halali, Mama Samia alizirudisha. Watanzania tukaanza kuwa na matumaini. Tulikuwa tumepoteza matumaini, tukaanza kuwa na matumaini. Na yu mama ametekeleza yote mpaka leo. Leo watu wanafungua biashara zao, hakuna anayenyang'anywa biashara, hakuna anayenyang'anywa pesa yake benki, hakuna anayedhulumiwa na serikali hata moja. Huyo ni Mama Samia. Amerudisha utulivu, amani na tumaini kwa Watanzania. Lakini nenda nje. Tanzania tulikuwa tumefungiwa milango nje. Kuna mwekezaji aliyekuwa anataka kuja nchi hii, kwa sababu kama watu wa ndani wanafungiwa biashara, yeye wa nje aje afanye nini? Mama Samia akafungua milango ya diplomasia ya nje. Leo wageni wamejaa Tanzania, watalii wamejaa, lakini na wawekezaji leo wana imani na Tanzania, wanakuja kwa wingi kuwekeza katika nchi yetu. Na Watanzania tunaombwa tushirikiane nao, ikiwezekana kama una biashara yako, tafuta watu wa nje muingie nao ubia. Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kurudisha uhusiano wa kimataifa, tukaheshimika kimataifa. Zimetajwa tuzo mbalimbali alizopokea huyu mama. Huyu mama leo hata kwenye mikutano ya wakubwa anaalikwa. Mikutano kama ile ya mataifa tajiri 20 duniani, Mama Samia anaalikwa, pamoja na kwamba yeye yuko kwenye nchi maskini, lakini wanajua akiongea atatoa neno la busara, wale matajiri watawasikiliza sauti ya watu maskini. Samia oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.